Hello and welcome to the Wicked Edition. I'm Dr. King'ori. Now, Kakamega Governor Wycliffe Oparanya has invited Congolese musician Koffi Olomide for the County Devolution Conference. And then the Ministry of Interior has said that he's not welcome in Kenya after he kicked himself out of the country 2 years ago. The reason I think, actually yenye nimesikia, is because the government of Kenya is protecting coffee farmers. No imports. That's why we exported the same Koffi Olomide 2 years ago, and most recently, Kofi Amiguna. And musician Timmy Dat was on the spot this week after he was caught on camera undressing a lady on stage. That's too harsh. Let's say he was unveiling a new project. Now, he has since apologized. Amesema pole sana. He was not aware that cameras too had been turned on. In other news, Mombasa Women Representative has asked the president, ameuliza President Uhuru Kenyatta, to get a second wife to promote polygamy. Watu wa Mombasa, there's a difference between office of the president na afisi ya rais. Very big difference. Jubilee MPs have come out strongly against that proposal. Wamesema hawataki serikali ya nusu mkate. They're only doing handshakes this time round. And this week also, Kenyans started a hashtag inaitwa Ifikie Wazazi to expose teenagers for exposing themselves. The Kenya Parents Association has not yet responded, and we assume it's because parents saw children naked before Twitter and Instagram. So, even though maliza hiyo story. That said, let's hear what our reporter Kinyanjui has for us tonight. Thank you.
It's a throwback on Guesswork tonight as we focus on an incident that happened at the Nakuru County Assembly,
Whereby MCAs got an opportunity to add value to the tag waheshimiwa by interacting violently ama kuheshimiana in layman's language. Kabla ya kumenyana, Madam Speaker started by reading out the rules of engagement to the members kama ifuatavyo. 1. Hakuna magumi ya kichwa. Hakuna kunyongana, kufinyana windpipe or interfering with other delicate body parts like the liver, and lastly, no pinching. Mara tu sheria zilipomaliza kusomwa, Honorable Mad Tracks, not his real name, nominated his first victim. Unfortunately, he had booked a professional, akamfanya mavitu, and up to now he is still wondering what happened. Other highlights of the incident included wawili hawa walioitana kando kuaddress unsettled beef za kuraruriana campaign posters, na mwingine ni kama mheshimiwa huyu aliyekutwa spia ya kitambi followed by an attempt ya kupigwa bite ya roho ama external heart attack in layman's language. Lucky enough aliweza kumcontain adui kabla atoke na nyama. During a speech after the event, Guesswork noticed the deputy speaker had a missing tooth on his lower jaw, and knowing very well that jino kung'oka ni risiti ya gumi, there was no need for auditing as it was quite clear magumi yalitumika vizuri. After the action, other members got an opportunity ya kutoa ushuhuda,
Mwanaume amenikanyanga kabisa, mwanaume ambaye si MCA amenikanyanga mguu kabisa na akakatalia hapo.
sentiments that were strongly echoed by the deputy speaker.
Nimenyongwa, nimepigwa mpaka nikaangushwa na wakora ambaye siwajui.
Representing the Guesswork fraternity
on the Wicked Edition. Guess who? Kenya.
Aya, tonight we would like to touch on academic excellence in Kenya. As you all know, lecturers are on strike, and word is that it could go up to 2 years. Students are panicking because this could mean more time in schools, but politicians are not touched by this because some of them know that you don't even need to go to the university to get a degree. Now, the strike is biting, especially considering how hard some people work to be in campus. Take the example of this gentleman who doubles up as a boda boda rider to pay his school fees.
When you deal with these boda boda guys, some of them maybe, I don't call them illiterate, but they have some ignorance. Yeah, they scorn me actually. Even others took even a step of even beating me because they thought that I'm lying to them. They cannot believe that I'm a student.
That's sad. Fellow boda bodas beat him up because they can't believe this guy is a UON student na anaendesha nduthi. Ati aliwaambia anafanya agriculture UON, wakamlima. That's sad. That's sad. How many people do we know in Kenya who are practicing what they studied for? Musician Wahu has a BSc degree and majored in mathematics. But what do you know her for? The only place I know anatumianga mathematics ni DJ, nipatie track number 3. DJ Cream de la Cream has a bachelor's degree in computer science from Kabarak University. And you can think the only thing he knows in a computer ni virtual DJ. The only person I know is practicing what he studied for ni Timidat. Nasikia he's a gynecologist. Very, very, very few people in Kenya practice what they studied for. Very few people. I personally know someone who has a degree in architecture. Na hiyo architecture yake ndio anagonga nayo mayai pale town. And it's very easy to spot because even the way anagonga mayai si kawaida. Even vile anapanga pieces zake za vitunguu na block zake za nyanya, you can tell hii ni kachumbari imeenda shule. Yes. In this country you never know. You can find someone who's done medicine, majored in surgery, na hiyo degree yake ndiyo anachinja nayo sausage. These are the challenges. These are among the challenges facing the education system in Kenya. And now top that up with issues like strikes. Actually, I found this comment on the lecturer strike very interesting.
A teacher is a dangerous animal. Yes, he can go to class, but will he deliver?
That statement could mean so many things. Ati teacher is like an animal. Alafu kuingia kazi na ukose kudeliver. How is that an animal? Si angawa waheshimiwa. We will dedicate a specific day to do a show on the lecturer strike because there's so much details about that. Because tonight's show is about encouragement as far as academic excellence is concerned. Despite all the challenges our education sector faces, we have Kenyans who have excelled to the level of putting this country on the world map. John Gitau Wairimu is one of them. He is one of the four people, one of the only four people in the whole of the United States. You do realize that could mean the whole world, who hold a master's degree in nuclear medicine. He's our guest on the show tonight. Join us after this short break. Atakuwa na sisi hapa. Welcome back to the Wicked Edition. I'm Dr. King'ori. The subject of our show tonight is academic excellence, and our guest on the show is one of the four people in the US, the whole of US, possibly top 10 in the world, with a master's degree in nuclear medicine. John Wairimu, ladies and gentlemen. Nilikuwa na karibu, karibu kwa show.
Karibu, asante sana, asante sana.
Nilikuwa najiuliza nianze na John Gitau ama John Wairimu, zote mbili.
Zote ni sawa, zote ni zangu, zote ni zangu, zote ni zangu.
Unajua si unajua vile medicine inakuanga noma Hii udaktari tunasomea inakuanga nini?
Naweza tumia zote.
Karibu sana. First of all, nuclear medicine.
Asante sana.
Unajua mtu akisikia nuclear, the first thing inakuja kwa akili ni bomb, alafu sasa una reduce na medicine.
So nuclear medicine, nuclear ni bomb. But tunatumia the same contents za ku make bomb, but tunatumia zikiwa less amount. So everything, kila kitu kikiwa too much of everything is poison. So too much of the nuclear radiopharmacies tunatumianga inaweza make bomb. So nuclear medicine actually ni branch of medicine ina involve kuinject hizo radiation in a small amount kutafuta diseases, sana sana cancers, and then to treat and diagnose.
So technically wewe ni fundi wa bomb, but kidogo kidogo.
Well, tunaweza sema hivyo, lakini sisi si bomb. Mi ni kama mtaalamu wa kutibu tu, wa kutafuta magonjwa, diagnostics.
Ah, wazi.
Yes.
Nice. Na vile alisomea for 13 years, I think ndio umalize.
No, well, nilitry shule 13 years, but hapo katikati nilidrop, nilistruggle kiasi shule nikiwa US, kuna mashida mapo US, so at some point I had to stop for like 3-4 years, nika drop out shule, alafu sasa ndio nikarudia tena.
Ni nini sana sana mnadu, ni maugonjwa gani mnatibu zenye?
Oh, okay. So mostly ni cancer diagnostics. Tunaweza deal na anything.
Oh, cancer.
Tunaweza deal hata na brain blockages ama heart diseases. Sometimes unajua heart yako inaweza kuwa haifanyi poa, lakini doki hajui ni vessel gani haipeleki blood poa.
Ama mtu ako na roho chafu.
Pia roho chafu inaweza tafuta. Labda hiyo inakuja baadaye maybe hospital. But sometimes tunasema hata heart yako inaweza kuwa haifanyi poa. Unajifanya heart yako labda ni nono, labda kuna vessel fulani ziko blocked.
So badala doki kuchimba ndani atafute ni vessel gani.
Yes.
So nuclear medicine specialist anakuja, tuna inject, tunaenda tuangalia, tunakuputia special cameras. Alafu zinatafuta ni vessel gani iko blocked. Sasa tunaambia doki hiyo vessel iko hii side ya gani ya roho, anaenda hapo directly badala ya kwenda kuchimba kutafuta ni wapi na wapi.
So mnaingiza kamera kwa roho ya msee, mnaona maex wake, mnaona.
Pia hiyo inawezekana, pia hiyo inawezekana. Hiyo inawezekana maybe sometime in the future, lakini sasa hii ni ile tuna inject hizo radiation zinaitwa radiopharmaceuticals.
Yes.
Unaizi inject. Alafu sasa tukiinject unaanza kuradiate radiation out of your body. Lakini sasa unajua ile place iko na defect, hata kama uko na cancer cells, place iko na defect kwa mwili yako inachukuanga more of those radiation, kwa sababu kila place when your body is iko na defect fulani, utakuwa na trying to pump more blood to that place. Sasa blood bale ikienda hapo inakuwa inabeba juu iko kwa blood, tukiinject inaenda hapo, so unajua a place, exact place, na pinpoint exact place. Si ni kama watu wa GPS wa mwili yako, utatafuta ni wapi.
Oh. Hata si tulisoma hiyo but hatukufika hapo kwa GPS. Now, most people don't realize that primary school and secondary school ulisomea Kenya.
Primary school nisomea hapa place inaitwa Karura, Karura Village, Kiambu County.
Karura.
Alafu high school bado nisomea Kenya, nilienda Kiambu High School, hapo Kiambu County pia.
Ulicheza around Kiambu ndio ujue alitake long kusoma, ilifuta accent yote ya Kiambu akaabsorb the new one.
Nilicheza Kiambu.
Na unajua most people don't know that Kenya inaweza produce wase wa smart hivyo like on the global platform kabisa. Kuna kitu yote una do home ya ku niitwaje kama initiative ya ku encourage ma students na wasema?
Exactly. So actually by leo tulikuwa na meeting fulani shule Kiambu High School, motivate our today alumni. So today nika have talk na wao. Alafu sana juu sijakaa home for like 5 years. So nimekuja tu juzi. I've been here for like 5 days. But in the process najaribu kuongea na watu nijue ni naweza kwa platform ni inspire wasee, nijue know how they can do better, they can believe in themselves. Because mimi nilianzia tu yani from nothing. Raised by a single mom.
Very interesting story, yes.
Yeah, raised by a single mom. Hakuna any, nikasaidiwa tu na auntie yangu hapo na some other well wishers. I didn't have anything. Alafu kwenda high school bado siko ile, mimi siko ile msawa wale watu wanakuanga na everything. Yani nilikuwa naambia msee mwingine hapo juzi, like the first time mimi nilivaa kiatu like on 2 or 2 3 days consecutively nikiwa high school. Kiatu hata by the time nikifika primary kiatu nilikuwa navaa tu Sunday peke yake ukienda church. Maana nakwambia, "Hey, sichafue kiatu." Ndio, angeweza ku afford kuni raise.
Kuna kiatu moja.
Exactly. So high school unajua lazima high school lazima uvae viatu na nini na nini kila siku. Sasa mimi naweza kuvaa viatu vile kila siku high school, yani nimegrow ocha kabisa Kiambu Karura. But now after high school nikakuwa tu motivated, nikakuwa tu yani determination ile I want to make it in life. Hizo yani kukosa haikunifanya nikuwe ile ya haitani stop nikuwe na goals zangu na dreams zangu na anything. Ninapata opportunity kwenda US, nikaenda shule and then everything else followed afterwards.
Na sasa mse, unajua naongelea wase wengi.
Exactly.
Mse ako na C plus. Anaweza fanya nini hapo kwa watu wa nuclear? As in hata
Sasa kuna C plus, unajua kuna hizo vitu zinaitwa second chances. Uki flunk no, like in life, basically in life kuna second chances.
oh, kuna nuclear second chances.
If you flunk in life, unaweza fikiria unaweza rudia shule, kile kitu ilikufanya ublunder. Just go ahead and repeat. Kama mimi hapa hivi US, kabla hata niende US, nilijaribu mara mob kwenda kuchukua visa five times nilinyimwa visa, lakini siku lose hope, nikarudia tena mara tano nilipewa visa ya kwenda US.
Ulijaribu mara mob.
Kwenda US kwa vile za unafikia tu unasikianga story, unasikianga ta US ni kunoma, tunaenda unapewa hao yako, unapewa sijui nini, kakuta boy life ni hustle huko. Like nika enroll shule, alafu unajua ukifika shule, ukifika US lazima ukuwe shule ukuwe na 12 credit hours kwa shule ndio ukuwe in status.
12?
Lazima ukuwe at least umeenroll 12 hours for shule per term ndio ukuwe in status.
Okay.
Ukienda less than 12 hours, kawe ni foreign student, juu nilikuwa kwa visa ya foreign student, unarudishwa. So huko shule subjects zingine zinakuwa too expert, yani unashtukia una have kutafuta zile macourse ndio hati ukae in status usirudishwe. Ukafanya macourse zingine hivyo kama bowling, unafanya mpaka golfing, hizo zilikuwa cheap classes. At least ndio umaintain status. Una float tu shule, yani ukifanya anything cheap, by the time unatoka shule umefanya course mob, unaweza kuwa yani unaweza kuwa anything.
Oh, juu ya hiyo kudilidali ndio make sure umehit target ya 12 hours kila time.
Lakini exactly. Alafu unajua zile course unafaa kuwa nazo ziko expensive too. Sometimes unajua hii time huwezi afford hii class ka bio. Some classes zingine ziko expensive kama physics ma hizo vitu za digital ziko expensive. Lakini unataka hiyo term bado ukue shule usirudishwe.
Yes.
So unatafuta ka course kengine ka cheap. Nasikia nilifanya bowling miaka, mimi niko bowling pro bana.
Ulisomea bowling?
Yeah.
Ndio
Unaenda sukuma mpira huko bana, because it was a cheap class. Sometimes ilikuwa naenda mpaka golfing classes, bowling classes.
Uko na degree in golfing on side, yeah.
Siko na degree, lakini chukua hizo ma classes ndio at least fikishe ndipo nilikuwa na 12 hours ndio niko na juu ni cheap, yeah, because life huko ni hard.
Ukue na 12 hours za class. Au. Ah, yeah. Na ni subject gani? I know this is an area of interest, an area of interest.
Yeah.
Ni subjects gani ulicapitalize nazo ama uli major nazo ndio ujipate kwa nuclear science?
So nuclear medicine involve both sciences, both like biology and chemistry na physics.
Yes.
Because now part ya biology ni hiyo part ya kutafuta ma diseases. Alafu part ya physics ni ile kuna hizo special cameras inaitwa gamma cameras. Lazima kuna hizo both. So huku mimi nikiwa high school nilichukua physio. So nika drop bio. So venye nilikuwa college nikaendelea na biology. So nikakuwa niko na physics na so sikulipia physics mob college, ilikuwa almost sikuanzia from, unajua kuna kuangalia zile za ukienda kule na kutest unaweza no, depending on how umeperform hiyo test ya first kabla ya class, unajua either unaenda unaanzia physics 101, physics 98, physics 97.
Kuna physics na uko na.
The more unaanzia chini, the more utafanya ma physics mob kabla ufike ile physics wanataka.
Okay.
So mimi nilikuwa na background poa sana ya physics. So venye nilipass hiyo test ya first inaitwa placement test, nilipata nilianzia physics 101. At least hiyo ni entry, sikufanyia ma physics mob. Lakini sasa biology nilikuwa nimedrop pia by that time, like niligraduate shule 15 years ago. So by that time unajua tulikuwa drop bio form 2.
Okay, yes.
So sikuendelea na bio after form 2. So nilifanya a lot of biology kule na ma chemistry. So hizo ndio nilifanya tu most na physics nika combine baadaye after third year na fourth year.
As in, okay, nuclear is, congratulations by the kuwa top 4 people for anything in the world.
Asante sana. Yeah.
Of course najua tuko top 3 in corruption, but sasa unaona ikikam ni kitu kama hiyo ina need work kabisa ya nini, that's commendable sana.
Exactly. Yeah.
Na sasa hope ya hiyo, unajua hii ni uchopi genius. I hope wase wengine wase wale si wetu wana watch show, wale wase wengine wenye wanaweza penda kusoma na waku fail high school, umesema waende wa
Unaweza like kuna sio lazima, sometimes unajua kuna ile na the main option, plan A. If your plan A fail, plan yako ikifail na una chances ya kwenda kurepeat, like you don't have a second chance to do the same plan A. Kuna hizo plan B. This always have to have a plan A, plan B and plan C. If your plan A ikifail, plan B iko. Sio si lazima useme ati masomo ndio ilikuwa tu the only plan. Na ikifail, unaweza kuwa labda kuna mkono ya biashara, au ingia politics, pia hiyo ni career.
ama uingie politics. Na actually 13 years kwa shule anafanya Babu Owino akae fresh. Unajua Babu Owino, si ndio?
I know the guy, yeah.
Ukeep nini na politics za home.
I know Babu.
Babu Owino ame maintain.
Nasikia amekuwa Kole for the longest.
Aliingia kampo akiwa Baby Owino.
Oh, Saini Babu Owino. Yeah.
Na sasa ukisha graduate hivyo US, do you think kuna opportunities wewe unaweza come home uende uhustle job, uambie ni aje niko na masters degree in nuclear medicine na upate job, ama kuna job unaweza fanya home, ama you're too big for the market?
I'm not too big because actually my associate degree, like the equivalent of diploma in Kenya, now niko na associate, niko na bachelor.
Yeah. Uko na mpaka associate degree.
So my associate degree ni associate in sciences. So as another teach sciences. Niko na my bachelor's ni public health. So I can have public health, hiyo tunaweza clean na naweza coordinate to clean na niko na degree na public health. So masters in nuclear medicine.
Okay.
So although nasikia Aga Khan wako na they're almost starting a department in nuclear medicine. Sijaenda kuventure nione wanaongelea because hizo vitu my radiopharmaceuticals, radiation, Kenya hatujaanza kuziprocess. Tuko na raw materials kutoka na uranium, tuko na uranium Kenya. Although sasa sijui kama hizo zenyewe hutumiwa, lakini kuihandle yenyewe, I don't think we have enough security to handle that, because mpaka venye the way you handle huko lazima ikuwe so much security, because if you put that thing in the wrong hands, kila mtu kidogo kidogo akuwe na kubwa, just a handful of it, yeah, it will clear a very big area if you use it, put the right knowledge together.
Yes. Of radioactive. And you, that's what you, na hiyo ndio mnasoma nayo hiyo.
Yeah, lakini natoa kidogo kidogo. Sasa najua, yeah, naweza sema hivyo.
Mnapewa in installments.
So if you put the right amount, ukichukua kitu kubwa sana kuliko, you take a big amount of it, inaweza tumika to put it in the wrong hands, inaweza tumia in a very catastrophic way.
We had to do this interview because it's very inspiring. From story ya nothing, alikuwa anavaa viatu 3 times, as in ulikuwa na timetable ya kiatu na ni kiatu moja, na ame make it mpaka ako kwa top 4 among, as in top 4, as in wakipekee kwa world, like ni yeye na wase wengine US wote, si ndio?
Exactly.
Like ukiambia Karao US ni Google me, atapata wewe ni among the only four. Ana represent Kenya vizuri pale nje sana. That's a word of encouragement na I think ina reach wasee be strong sana. Thanks sana kwa kukamsho wetu.
Kabisa.
Thanks sana.
Asante sana. Thanks for having me.
Ama kuna kitu nimesahau, by the way?
Hakuna kitu umesahau.
Nimesema zote?
Umesema kila kitu.
One time.
Umesema kila kitu.
But tumia hiyo idea ya sati itawaka.
Lazima nitajaribu hapa hivi lazima Google.
Tembea nayo, by the way. Mambo nuclear.
Unaweza ni Google nione mimi naweza tumia hiyo.
Hata nadhani Google.
Hapana, just kidding.
And by the way, reached out through Instagram. Kama uko na inspirational story, za come through tuambie kama tunaweza ifanya kwa show. But otherwise, thank you very much for coming on the show, si ndio?
Asante sana for having me.
Now, that's it for the Wicked Edition. See you next week. My name is Dr. King'ori.